Mtoto wa tajiri namba moja duniani Elon Musk, ambaye mpaka sasa utajiri wake unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 300. Mtoto huyo ambaye walizaliwa mapacha wawili mwaka 2004 ambao ni Griffin pamoja na Xavier, ambaye kwa sasa anajiita Vivian baada ya kubadilisha jinsia. Mtoto Vivian ambaye amebadilisha jinsia, ambao mama yake anajulikana kama Justina Jenna Wilson, kutoka kuwa mwanaume na kwenda kuwa mwanamke, na badala ya kujiita Xavier akawa anajiita Vivian. Sasa jambo la kushangaza zaidi, mwaka 2022 baada ya mtoto huyo, yaani Xavier ambaye kwa sasa anajiita Vivian, alichukua uamuzi wa kubadilisha jinsia yake kutoka kuwa mwanaume na kuwa mwanamke, na hakuishia hapo. Baada ya baba yake kuonekana anampinga sana kuhusu uamuzi wake wa kubadilisha jinsia, basi akaamua yeye mwenyewe kumkataa baba yake, yani kumkataa mzazi kabisa. Kuanzia hapo akaanza kutumia ubini wa mama yake, yaani akawa anajiita Vivian Jenna Wilson. Inawezekana kwa mtoto kumkana baba yake ambaye ni tajiri namba moja duniani? Ama kweli upele humuota asiyekuwa na kucha. Baada ya kuhojiwa kwa nini amemkana, alisema ya kwamba mara zote baba yake amekuwa akimzuia kupata uhuru wake wa kijinsia, yaani babake alikuwa akimfokea na kumfungia ndani pale alipoonesha viashiria vya kike kama kuongea sauti ya kike au kuongea kama mwanamke au kupenda vitu vya kike. Alikuwa akipokewa na akihisi kubaguliwa sana, na ndio maana akaamua uamuzi huo wa kumkataa baba yake na kujiita ubini wa mama yake. Sasa baada ya Trump kushinda uchaguzi wa Marekani, binti huyo aliyekuwa mwanaume ameamua kuhama nchi baada ya Elon Musk ambaye ni baba yake ya mzazi ameonyesha kumuunga mkono Rais Trump kwa kila hali, na Trump ambaye mara nyingi ameonekana akisema kwamba anatambua jinsia mbili tu, yaani Trump hajaonesha kipaumbele katika jinsia nyingine tofauti na mwanamke na mwanaume. Jinsia zingine kama vile upinde wa mvua, mwamba Trump anaonekana hasapoti sana, japokuwa hajatamka neno hilo. Yaani anafikiri ushindi wa Trump utawapa mazingira magumu sana watu wa upinde wa mvua pamoja na waliobadilisha jinsia, hivyo ameamua kuhama kabisa. So baada ya Vivian ambaye ni Xavier ambaye amebadilisha jinsia kwa sasa na kuwa mwanamke, kumuona baba yake anamsapoti sana Trump na kuonekana kwamba Trump ni mtu ambaye hasapoti sana watu wa upinde, watu waliobadilisha jinsia na watu ambao wanasapoti mapenzi ya jinsia moja. Hapendi sana kuwasapoti na anaonekana kabisa kwamba ni tishio na kuwapinga watu hao. So Xavier ameamua kubadilisha nchi, lakini pia so hivyo amemkataa baba yake ambaye ni tajiri namba moja duniani. Kwa watoto wa kibongo hii inaweza ikawa ni mpya kabisa, kwa sababu watoto wa kibongo ni ngumu sana kumkataa baba yake. Watu wengi tumezoea kwamba wanapenda wa baba ambao wanakuwa na pesa. So Xavier bwana amemkataa baba yake ambaye ni tajiri namba moja duniani. Hiki ni kitu kigumu kwa watoto wa mazingira yetu ya Kiafrika Afrika, mazingira ya Kitanzania Tanzania. Inawezekana ni ngumu sana kumkataa babako ambaye anamiliki fedha nyingi sana kuliko watu wote duniani. Lakini pia unaweza ukaniambia kwa mtazamo wako hapo kupitia uwanja wa comment. Inawezekana ni kweli ukamkataa baba yako tajiri namba moja duniani kwa sababu ya kitu kama alichokifanya Xavier ama Vivian. Unaweza ukanipanga kupitia uwanja wa comment hapo chini. Mimi naitwa Bonge la Dude G21TZ.